Kamishna wa Umoja wa Afrika Balozi Bankole Adeoye kutoka Nigeria amesisitiza hitaji la pande zinazosigana katika mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukaa meza moja. Balozi Bankole ametoa wito huo katika kikao cha Umoja wa Afrika kilichofanyika nchini Ethiopia mwishoni mwa juma hili.
We are all very, very concerned about an open regional war
Sote tunaguswa zaidi na zaidi kuhusu mzozo wa kikanda unaoendelea mashariki mwa Kongo, na hii tunasisitiza wito wa kujizuia na hitaji la M23 na washirika wake kuweka chini silaha na kuondoka katika uwanja wa ndege wa Goma na maeneo mengine wanayoyakalia.
in over Eastern DRC. And this we reiterated the need for caution and the need for M23 and its supporters to disarm and withdraw from the Goma airport and other occupied territories. New escalation should not become an open conflict that will disrupt and impact on humanitarian activities and the already very weakened social fabric in the region.
Mapigano haya mapya yasiwe funguo wa mzozo ulio wazi ambao utavuruga shughuli za kibinadamu na hali ya kibinadamu ambayo tayari imeshadhoofishwa katika eneo hilo.
The only way to solve the problem in Eastern DRC is for all parties to sit round the table.
Njia pekee ya kutatua mzozo huu unaoendelea mashariki mwa DRC ni kwa pande zote mbili kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo. Hivi karibuni kumefanyika vikao kadhaa kikiwemo kilichosimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama Organ Troika kilichomo ndani ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Kamishna wa Umoja wa Afrika Balozi Bankole Adeoye kutoka Nigeria amesisitiza hitaji la pande zinazosigana katika mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukaa meza moja. Balozi Bankole ametoa wito huo katika kikao cha Umoja wa Afrika kilichofanyika nchini Ethiopia mwishoni mwa juma hili.
We are all very, very concerned about an open regional war
Sote tunaguswa zaidi na zaidi kuhusu mzozo wa kikanda unaoendelea mashariki mwa Kongo, na hii tunasisitiza wito wa kujizuia na hitaji la M23 na washirika wake kuweka chini silaha na kuondoka katika uwanja wa ndege wa Goma na maeneo mengine wanayoyakalia.
in over Eastern DRC. And this we reiterated the need for caution and the need for M23 and its supporters to disarm and withdraw from the Goma airport and other occupied territories. New escalation should not become an open conflict that will disrupt and impact on humanitarian activities and the already very weakened social fabric in the region.
Mapigano haya mapya yasiwe funguo wa mzozo ulio wazi ambao utavuruga shughuli za kibinadamu na hali ya kibinadamu ambayo tayari imeshadhoofishwa katika eneo hilo.
The only way to solve the problem in Eastern DRC is for all parties to sit round the table.
Njia pekee ya kutatua mzozo huu unaoendelea mashariki mwa DRC ni kwa pande zote mbili kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo. Hivi karibuni kumefanyika vikao kadhaa kikiwemo kilichosimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama Organ Troika kilichomo ndani ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.